Na kwenye hii level 3 habari njema ndiyo hii. Kwenye level 2, kwenye hatua ya pili habari njema ndiyo hii. Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, Yesu akawaambia wowote mtakaowafutia dhambi. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, unayo haki ya kumuongoza hata mtu sala ya toba. Ukishaingia kwenye level 2 ya mahusiano na Roho Mtakatifu, kama Roho Mtakatifu wewe unataka mtu kaja umuongoze sala ya toba, wakati unataka kumuongoza sala ya toba Roho anakushuhudia dhambi, acha, mtafute mtumishi wa Mungu. Hiyo dhambi haitatoka kwa huyo mtu. Neno gumu, eh? Yesu anasema hivi, akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, wakapokea. Amen. Hawezi kusema kitu kuwa lisiwe. Kwa alivyowavuvia Roho Mtakatifu akasema pokeeni Roho Mtakatifu, wakapokea. Alafu akawaambia hivi, wote mtakaowafutia dhambi watasamehewa. Ina maana kumuongoza mtu sala ya toba. Unamuongoza mtu sala ya toba baada ya wewe kuwa umetubu dhambi zako. Haleluya. Unataka kuwaingiza watu patakatifu, unaanza na wewe mwenyewe. Sema amen. Sema tena amen. Sema amen yenye nguvu. Sema amen kama wewe ni mtu. Kwa hiyo ukiingia kwenye level 2 una qualify kuongoza mtu sala ya toba. Kama bado unashuhudiwa dhambi, walete kwa mchungaji. Gharama ya kuongoza watu sala ya toba ni kwamba wewe mwenyewe umeshadili na dhambi yako. Hivyo umemwongoza mtu sala ya toba afu kesho anakuona huko nje kule uko dhambini, umeanguka na wanawake na wanaume na nini na mambo ya dunia, afu ndio ulimuongoza sala ya toba. Kuna nini hapo? Yesu akasema hivi, kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzie. Kitakachotokea ni nini? Wote wawili watatumbukia kwenye shimo. Ndio maana unatakiwa ukae kwenye makanisa ya kiroho na watumishi wa Mungu ambao Bwana amewaweka. Anapokuwa, kwani watu hawatubu? Si kuna watu wanaendaga kutubu na kitubio. Unatubu na unapewa na kitubio, si ndio? Anatubu na kitubio anapewa, lakini Jumapili hiyo, Jumatatu yuko kwenye dhambi ile ile, kaanguka tena. Kwa nini dhambi inagoma kuondoka? Ni madhabahu ipi? Najua mtumishi aliyetangulia alifundisha juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoenda kwa mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta kama mchungaji wako Nicodemus Nyenye, ukipiga magoti kwake akikuongoza sala ya toba, ukinyanyuka pale, hiyo dhambi imeondolewa. Piga tena makofi kwa Bwana Yesu. Sasa hiyo ni level 2. Sasa kuna mengine mazuri sana kwenye level 2. Ukiingia kwenye level 2, ukishatubu dhambi, mwili wako unakuwa hekalu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, andika. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 6, andiko la kwanza ni Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Andiko la pili Wakorinto wa kwanza 6:19 na 20. Mwili wako unakuwa hekalu, anakaa ndani. Haleluya. Akishaingia ndani sasa, nakupa andiko lingine. Haya mambo tuko sasa ndani. Amen. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Hapo Roho Mtakatifu yumo ndani sasa, ameingia ndani. Yesu alipoingia ndani ya hekalu alianza na akapindua pindua meza kabla hata kufungua kwa maombi. Alipoingia hekaluni kwanza wala hakufungua kwa maombi, alianza kushughulikia dhambi.
Yohana 14:26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Anapoingia ndani, Roho Mtakatifu akiingia ndani, anaingia na kutenda kazi zake, na kazi zake mojawapo ndio hii, mwalimu. Kama Yohana 14:26 alivyosema kwamba huyo msaidizi atawafundisha, ina maana yeye ni mwalimu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia ndani, darasa linaanza. Sema amen. Sema haleluya. Sema tena amina. Hapa sasa hivi nahubiri, lakini tayari Roho Mtakatifu ameshaanzisha madarasa ndani ya watu humu. Yanaendelea. That is the presence of the Holy Spirit. Kuna wengine walioko kwenye level ambao hawajaingia level 1, tayari Roho Mtakatifu ameshaanza kuwashuhudia habari ya dhambi. Kwa hiyo kuna wengine wako hapa, uwepo wa Roho Mtakatifu uko saizi, wengine wanashughulikia dhambi, wanashughulika na dhambi. Kuna wengine wako darasani, wote wamo humo. Wengine wako darasani, maana anapoingia ndani ndipo kazi inaanza rasmi kufundisha. Halafu hata anasema atawafundisha, atawaongoza, atawafariji. Anapoingia ndani sasa, anaingia kama muombezi. Kwa hiyo anapoingia ndani, maombi yanaanza ndani ya roho ya mtu. Unaposikia shauku ya maombi ndani, ina maana Roho Mtakatifu yuko wapi? Ndani. Hiyo ni level 2. Kwa hiyo anapoingia kwenye level 2 sasa, namna ya kudetect uwepo wake inakuwa ni tofauti tena na yule wa level 1. Level 1 anaishia kuhisi uwepo wa Mungu katika level ya dhambi, haki, hukumu ndani ya moyo wake. Level 1. Level 2, Roho Mtakatifu akifika anaanza kusikia ndani, darasa linaanza. Maandiko yanaanza kuja. Maandiko yanakuja. Alafu iko hivi, utaenjoy sana ukiwa kwenye level 2. Unaweza kumuongoza mtu sala ya toba, umesamehewa dhambi. Alafu anapokuja sasa unaanza kumuelewa katika namna tofauti. Anaweza akaja Roho Mtakatifu kama mwalimu. Akija kama mwalimu, ina maana au ukisikia darasa limeanza ndani, unaanza kusikia mafundisho yanakuja ndani, ujue amekuja kama nani? Mwalimu. Lazima ujue kwamba ni uwepo wake. Kwa hiyo unaposikia darasa ndani, unasema Roho Mtakatifu nakushukuru kwa maana umekuja kunifundisha. Kwa hiyo unaposikia darasa limeanza, ina maana mwalimu amekuja. Mwalimu akifika anapenda mwanafunzi ili awe ameelewa kwamba mwalimu kaja. Mwanafunzi anaanza kuchukua daftari, anaanza kuchukua kalamu, anachukua na Biblia, darasa linaanza. Level 2. Sema amen. Ndio maana ninapokuwa nasimama madhabahuni nasisitiza watu kuja na Biblia. Nasisitiza watu kuja na kalamu na daftari, kwa sababu najua kuna level ambayo utafika na Roho Mtakatifu kama hutatii sauti hii unayoisikia kwenye maspika kubwa namna hii, sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu utaipuuzia. Ndio maana natia mkazo watu kusoma, kuandika. Hivi Roho Mtakatifu anavyokuja kwa upole vile, mimi naongea kwa sauti hii na bado mtu ananiangalia tu, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anaangalia tu hivi. Roho Mtakatifu anayezungumza kwa sauti ya upole rohoni atatii. Kwa hiyo you are coming in the church as a rehearsal, kupata mazoezi ya ushirika na Roho Mtakatifu. Sa maana ronili, hiyo nyimbo hiyo imenigusa moyo. Ndipo aliponifu kwa Kalvari. Kwa hiyo anapokuja kama mwombezi, Kuna wakati unaweza ukawa uko kwenye maombi, au kuna wakati usiku unaamka unasikia ndani, omba, omba, amka, omba. Mimi siku hizi hata kama mtu akija sasa hivi baada ya kupata ufunuo huu kwa kiwango nilichofika katika ulimwengu wa roho alichonijalia, akija mtu ananiambia niombe, namwambia Roho Mtakatifu, njoo tuombe. Mtu akija kuniambia mtumishi, naomba niombee, na mimi namwambia Roho Mtakatifu, njoo tumuombee huyu mtu. Lazima tujue kutembea naye. Namwambia Roho Mtakatifu njoo. Ninaweza nisizungumze hivyo ukanisikia, nazungumza naye ndani. Namwambia Roho Mtakatifu, wewe ndio unayejua kumwombea huyu mtu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kama Baba apendavyo, njoo tumuombee. Kuna wakati mtu anakuja kupress a request kwangu au kwa mtumishi wa Mungu, naomba niombee, na mimi namwambia Roho Mtakatifu njoo tuombe. Na kuna wakati Roho Mtakatifu mwenyewe anakuja anasema nataka nimuombee huyu, namwambia wewe njoo, kwa sababu muombezi anataka kukuombea, sio mimi. Sema haleluya. Kwa hiyo kuna wakati usiku unasikia omba, omba, ina maana Roho Mtakatifu amekuja kumanifest his presence kama mwombezi. Amekuja kama mwombezi. Kwa hiyo naposikia ile hali nasema Roho Mtakatifu umekuja tuombe, na mimi napiga magoti, naanza kuomba, namwambia sawa Roho Mtakatifu, nimeelewa. Kwa hiyo anapokuja hivyo, wakati mwingine unaweza ukawa huko kwenye maombi, hii kitu itatokea nafikiri, naamini watu wako wanaelewa. Unaweza ukawa huko kwenye maombi, ghafla unaanza kushangaa mafundisho yanaanza, si ndio? Unaanza kusikia somo linaanza ndani, si ndio? Ina maana alikuja kama mwombezi, sasa maombi yameisha, tuingie darasani. Kwa hiyo namna ya kudetect, sasa yeye anataka umuelewe. Anapokuja, anapoweka mzigo wa maombi, anataka muombe. Amekuja muombe wote. Ina maana utaomba na yeye, mtaomba naye, na yeye hali akikusaidia wewe kuomba kama Baba apendavyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anapenda hivi. Sasa hiyo ni level 2. Level ya kwanza ni dhambi, haki, hatia, hukumu. Hapo ni kutubu sasa, ni kutubu tu. Lakini level 2 sasa lazima uwe na ufahamu kwamba sasa nimesikia uwepo wa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine si unaweza ukawa unatembea hivi afu unasema mbona nasikia mzigo wa maombi? Mbona nasikia mzigo wa maombi? Ina maana amekuja kumanifest kama muombezi. Kwa pale pale unatakiwa unaanza kuomba, hata ukiwa unatembea unaomba. Rohoni unaomba. Amen. Sasa hiyo sio ile ya kwanza niliyoizungumza kwanza ile. Hii ni nyingine. Kwa unaanza kuomba, unaomba. Wakati mwingine unaweza ukaa huko ofisini, nasikia mzigo wa kuomba, naingia washroom. Naingia washroom, naanza kuomba. Namwambia Roho Mtakatifu, nina hizi dakika 10, 5 za kukaa humu ndani ambazo sitabugudhiwa. Naingia naanza kuomba washroom. Naomba kwa sababu amekuja kama mwombezi. Kuna wakati nakuwa kwenye maombi ghafla naanza kusikia somo linaanza, najua sasa maombi yameisha, tunaingia darasani. Baada ya hapo nachukua Biblia, nachukua kalamu, nachukua daftari, naanza kuandika. Hapo anasema kweli huyu mtoto ananisikia, huyu mtoto ananielewa, huyu mtoto amenifahamu. Sasa wewe uko kwenye TV pale, alafu shetani mjanja sana. Wakati Roho Mtakatifu anaweka mzigo wa maombi, na kwenye DSTV au TV sijui Azam sijui nini, wanaweka series. Unaangalia hivi kwenye TV, hii series bwana ni nzuri, nitaomba ba hutaomba. Kwa sababu kama ulishindwa kuomba, Roho Mtakatifu msaidizi amekuja muombe wote, umeshindwa kuomba saa hiyo, hutaomba ukiwa peke yako. Utaishia kupiga miayo na kuishia usingizi. Hutaomba ukiwa peke yako. Kwa hiyo anapokuja anytime anywhere, anapokuja kumanifest, kazi kwako ku make a room for him. You make a room, you create a space for him. You create a space, a time for him. You create a time for him.
This is your part to play. Tumeambiwa tuwe wajanja kutembea na Roho Mtakatifu. Unaposikia amekuja kama mwalimu, it doesn't matter where you are. You make a space, you make a room for him. You make a time for him. Unampa nafasi. Unajitenga na TV. Unajitenga na radio. Unajitenga na watu. Jana nimetoka hapa baada ya ibada usiku, nilikuwa na mpendwa mmoja nikamwambia leo nahisi sitalala. Maana nasikia ndani kuna uwaka. Ndani kuna uwaka. Nimefika nyumbani nikaaga tu, hapo jirani kuna kanisa, nikaenda kwenye ile kanisa, nikakaa kule ndani na nena tu. Na nena tu, na nena tu, na nena tu. Ndani kuna waka, na nena tu, na nena tu. Mpaka saa 4 nikasema sasa nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, mke wangu ananiambia nitamani nije nikuite maana nimekuonea huruma umechoka. Nikasema ni wakati naomba nikasikia tena imeisha ndani, nikajua tayari. Ngoja nirudi. Naingia tu. Mke wangu ananiambia nilikuwa nataka nije nikuite. Maana naona muda umeenda, chakula kishakuwa tayari kitapoa. Nakula namwambia yani nasikia ndani kuna waka tu. Moto unawaka, usingizi unakata. Unampenda Yesu? Unampenda Roho Mtakatifu? Mpe nafasi ya juu, tusimame. Rehema bure na neema, msamaha, msamaha nalo nilipe, ndipo aliponifungu kwa haleluya. Sama ndipo kwa neno lake Bwana. Kantoribosai nilijiona mimi nikageuka. Geuka sasa. Inua mikono yako juu. Geuka sasa. Kantora boseya. Hey! Hey! Hallelujah. Samaha ndipo kwa Yesu yote namtolea. Kwake, kwa namtole ndiye kwa furaha. Mfurahie Bwana, mwimbie kwa furaha ya moyo, kwa Kalvari, kwa Kalvari. Hey, namo rabo sika. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Samaha ndipo Kalvari alimwaga damu. Pale Kalvari alipigwa, aliteswa kwa ajili yako. Funika macho. Funika macho. Yote niliyozungumza yatatendeka ndani ya moyo wako, sio kwa jirani yako. Nasikia niombe juu ya watu ambao wanataka kujenga mahusiano yao na Roho Mtakatifu waje hapa mbele. Nataka niombe na watu ambao wanataka kuanza upya baada ya kusikia maneno haya. Njoo hapa mbele. Roho Mtakatifu, unawaona hawa? Roho Mtakatifu, unawaona hawa? Umewaona hawa Roho Mtakatifu? Unamuona mama huyu? Unamuona huyu mama Roho Mtakatifu? Unamuona huyu baba? Unamuona huyu kijana? Roho Mtakatifu, unamuona huyu binti, kijana wa kike? Unamuona na huyu kijana wa kiume? Unamuona huyu baba na huyu mama? Wamesikia haya maneno niliyoyazungumza hapa kwenye madhabahu yako. Wamesema wako tayari kujenga mahusiano na wewe. Roho Mtakatifu, unawaona hawa? Ni mahekalu haya, haya ni mahekalu haya. Mimi naona mahekalu hapa ambao Roho Mtakatifu anakwenda kuyatumia kumanifest his presence. Atakwenda kuyatumia mahekalu kudhihirisha uwepo wake. Mengine mahekalu hapa ataenda kujidhihirisha Tungi, mengine atayatumia kujidhihirisha Midizini, mengine atayatumia kujidhihirisha Feri, mengine atayatumia kujidhihirisha Nevi, mengine atayatumia kujidhihirisha kwenye vyuo. Kote huko akitaka kumanifest mahekalu haya hapa atayatumia. Sante Roho Mtakatifu, wamekuja mbele zako sasa. Naomba nisikilize. Roho Mtakatifu yeye hasamei dhambi. Roho Mtakatifu anakuja, anakaa ndani ya moyo ambao umeshasamehewa dhambi. Yeye ni mtakatifu, haji kutakasa dhambi. Anakuja ndani ya moyo ambao umeshatakaswa dhambi. Na kinachotakasa ni damu ya Yesu. Kinachotakasa dhambi ni damu ya Yesu. Sasa tunaenda kujisafisha. Amen. Tunaenda mtoni kuoga. Kijito, si ndio? Piga hiyo melody tu. Tunaenda mtoni kuoga. Tukishamaliza kuoga, Roho Mtakatifu anakuja sasa kuingia. Amen. Tunaenda mtoni, sema naenda mtoni. Naenda kwenye kijito cha utakaso ili nioge. Sema haya maneno, naenda kuoga. Kwani hiyo suti, hiyo nguo nzuri uliyovaa ya Jumapili ulivaa bila kuoga? Ulioga kwanza, si ndio? Ndipo ukaivaa, ukajipaka na mafuta, ukavaa vizuri, ukaja kanisani. Sasa tunataka Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Tunaenda kuoga. Tunaenda kuoga damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja msalabani pako. Nimekukosea. Nimekutenda dhambi. Nimelichafua hekalu. Lakini leo nimelisikia neno lako. Nataka kuweka mahusiano. Nataka kujenga urafiki na Roho ya Mungu, na Roho Mtakatifu. Nimekuja madhabahuni pako. Naomba damu yako initakase, inisafishe, nitakase kinywa changu, macho yangu, masikio yangu, mikono yangu, yote niliyotenda kwa yasiyokupendeza kwa mikono hii, naomba unisamehe. Damu ya Yesu nitakase kote nilikotembea, nilikoenda kwa miguu hii kusiko kupendeza, naomba unisamehe. Damu ya Yesu nitakase yote niliyotamka kwa mdomo wangu yasiyokupendeza, damu ya Yesu nitakase. Naomba unisamehe yote niliyosikia yasiyokupendeza, damu ya Yesu inisafishe katika jina la Yesu. Nataka kuwa safi, nataka kuwa safi, nataka kuwa safi, maana niko tayari Roho Mtakatifu aje ndani yangu, afanye makao ndani yangu. Nataka kuwa safi, nataka kuwa safi, nataka kuwa safi.
Katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, inua mikono yako juu zaidi, sema damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Anza kumshangilia Bwana, wewe ni safi sasa. Mshangilie. Amekutakasa, amekusafisha, amekusafisha, amekutakasa. Nizame oshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nime. Umeshapata utakaso. Imba kidogo kwa dakika moja. Imba nyimbo hii, umeshatakaswa, wewe ni safi. Kijito. Umeshakuwa safi, amekusamehe, umesamehewa. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ainua mikono yako juu, tunamuita Roho Mtakatifu sasa, maana umeshakuwa safi, aje ndani yako. Funika macho. Roho Mtakatifu ameshakuwa safi, ingia ndani yake sasa katika jina la Yesu. Ingia ndani yake. Occupy this temple. Occupy this temple. Fungua tu kinywa chako, mshukuru Mungu, yuko hapa tayari. Umeshakuwa safi. Hakuna guilty game again. No more guilty. Hakuna tena hatia. Ameiondoa. Fungua tu sauti yako. Hili hapa hekalu tayari. Utaona watu wanabatizwa hapa kwa Roho Mtakatifu. Ingia Roho Mtakatifu ndani ya hekalu hili hapa. Ingia. Ingia ndani ya hekalu hili kwa jina la Yesu. Ingia. Ingia ndani ya hekalu hili. Ameshakuwa safi sasa katika jina la Yesu. Nikikuwekea mkono unaweza kwenda kuendelea kuomba ili niwekee na wengine. Hekalu hili hapa, ingia Bwana. Ingia ndani ya hekalu hili hapa. Katika jina la Yesu ingia. Ingia ndani ya hekalu hili kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ingia hekalu hili hapa Bwana. Ingia Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo ingia Bwana. Ili hapa hekalu. Katika jina la Yesu Kristo. Ingia Bwana.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo na msifu Bwana kwa hilo nimepata utakaso.
Sante Roho Mtakatifu, ingia. Ingia ndani ya hekalu hili Bwana. Katika jina la Yesu ingia Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo msifu Bwana kwa hilo
Kantoribosa ina moya. Tayari. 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 Tayari, no more guilty.
pata utakaso.
Hakuna tena hatia ya dhambi. Maana damu yake imekutakasa.
Kijito cha
Achia tu sauti yako, usiogope.
kuoshwa umo
Yaani ni kukuwekea mkono, umepokea katika jina la Yesu.
na
Na wewe unayetazama, pokea katika jina la Yesu Kristo.
pata
Roho ajae ndani yako sawasawa na wingi wa imani yako katika jina la Yesu Kristo.
kijito cha
Roho Mtakatifu akuguse katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wake ukuguse katika jina la Yesu Kristo. Nikikuwekea mkono umepokea.
Na kwa hiyo nimepata
Hakuna tena hatia. Damu ya Yesu imefuta. Endelea kuomba, sawa? Nenda kaendelee kuomba.
Pyana.
Kwa jina.